Kusimulia na wewe wa matumaini wa Biblia, neno la Mungu ambalo linatuleta katika maneno ya Mungu. Ndio maana tunakuambia tunakuwa na mada makuu katika ambao tutasoma katika juma hizi mbili. Kuna matumaini kwa Yesu Kristo, na ni Yesu huyu ndiye tutaendelea tukikuangazia katika Biblia nzima. Ndio maana tunasema kichwa cha fundisho cha leo kinasema Biblia neno la Mungu linakuwa na linagawanyika kwa vipande viwili, Agano Jipya na Agano la Kale. Vitabu vyote ambavyo vinaunga Biblia hii ni vitabu 66, Agano la Kale 39 na Agano Jipya 27, na shairi zote, muungano wa shairi zote zinaounga Biblia 32173, na maverse mashapitre inakuwa 1189. Biblia ina faida kubwa katika maisha yetu, maisha yako, maisha yangu. Biblia inakuwa na faida kubwa sana. Watu wengi wameandika vitabu ambavyo havijawahi kuwa na faida kama faida ya Biblia. Kuna wanasiasa kama wa Sokrate, wa kina Plato na wengine waandishi kama Bandura na wengine ambao tunajua wameandika vitabu vingi, lakini hakuna kitabu cha faida kuu kama Biblia, neno la Mungu. Ndio maana tunaposoma maandiko mbalimbali, faida za Biblia zinakuwa nyingi sana. Unaposoma Zaburi 119, shairi lake ni la 105, linasema Biblia ni taa ya miguu yangu. Hii ni faida ya kwanza. Unaposoma andiko hili linasema Biblia ni mwangaza wa njia zetu, na ni kweli, hiyo ni kweli. Ukisoma hata Zaburi 119 103 inasema Biblia ni tamu kuliko asali. Hakuna kitabu ambacho kinaweza kuwa na utamu kama Biblia. Ndiyo maana ndugu yangu, tulipenda kitabu cha matumaini hiki tupate kukifahamu na kukijua. Ndipo unaposoma Timotheo ya pili 3:15-16, hapa wanaandikia Timotheo wakimwambia wayajua maandiko tangu utoto wako. Sasa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa faida ya yengine kwa mafundisho, lafaa kwa kutushinda, lafaa kwa kutukaripia, lafaa kwa kutuonya katika amani, lafaa kutufanya tuwe wema. Kuna faida nyingi ndugu yangu, wewe unayenisikiliza saa hizi za jioni, ambazo Biblia inakuwa nazo. Hata kama changamoto leo zinakuwa, watu wanasema kitabu hiki ni cha Waisraeli, wengine wanasema kitabu hiki ni cha zamani, wengine wanasema kitabu hiki hakistahili. Lakini ndugu yangu, dada yangu, katika jioni hili la maana, tulipenda tupate kukuambia ya kwamba kuna faida ya kipekee, faida ya Biblia. Biblia inapokuwa muungano ya vitabu 66 ambavyo viliandikwa na watu wa jinsia mbalimbali, karibu watu 40, 40 person wa jinsia mbalimbali. Wengine walikuwa walimaji wa shamba kama Nabii Amosi, wengine walikuwa wadaktari, wanganga wakuu kama Luka, wengine walikuwa watoza ushuru kama Mathayo. Lakini Mungu wa mbinguni, Baba yetu, akawatumikisha. Na ndiyo maana unaposoma kitabu cha Mathayo kinatuangazia neno hili ya kwamba watu wote hawa waliandika Biblia wanapoongozwa na Roho Mtakatifu. Petro ya kwanza 2:21 inasema watu hawa walioandika Biblia hawakuiandika kwa kujitakia, hawakuiandika kwa kujipendeza, waliandika wanapoongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu hawezi weza leo shakia tumaini kuu au mibaraka mikuu ambayo tunapata katika Biblia. Ndiyo maana unaposoma kitabu cha Yohana 5:39 Kinasema munayachunguza maandiko kwa sababu mumejua ya kwamba muna uzima wa milele. Kitu ambacho kinatusaidia tumjue Kristo, tujue wapi kuna uzima wa milele, ni wakati dada, mama, sote tunaisoma Biblia, neno la Mungu, Biblia takatifu iliyoteremshwa kupitia watumishi wa Mungu waliokuwa wa jinsia mbalimbali. Wengine walikuwa wa baharia, yaani wa pesher kama Petro. Ndio maana ndugu yangu, tunakuevite, tunakuhitaji upate kujua ya kwamba Biblia ina faida kubwa. Unaweza kuwasiliana nasi, tunakuwa kunamba ya 0994 33 09 81, kwa sababu kwa kila kumaliza tutakuwa tukipatia wasikilizaji wetu hata dakika fulani wakijiexprime, hata katika WhatsApp ndiyo namba ambayo tunakuwa nayo, hata wakijiexprime, wakiuliza swali kwa dakika kidogo ambazo zinakuwa mbeleni mwetu. Biblia neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Ufunuo 22 18 19 inasema yeyote atakayeongeza kwa maneno ya kitabu hiki, Mungu atamuongezea mapigo. Kuna watu wengi wameongeza kwenye Biblia, wameongeza vitabu bandia kwenye Biblia, lakini Mungu katika Ufunuo anasema, anatutangazia wote wanaokuwa wamekuwa na akili hizi za kuongeza Biblia vitabu visivyokuwa na Roho Mtakatifu, Mungu anasema atawaongezea mapigo. Unaposoma vitabu ambavyo watu wameongezea, watu wenye siasa na wenye dini, kunakuwa Busara wa Sira, kunakuwa kitabu ambacho kinaitwa Judite, kunakuwa kitabu ambacho kinaitwa Baruku, kunakuwa kitabu Busara ya Sira ya kwanza na ya pili. Vitabu hivi karibu 7 vimeongezwa katika Biblia, havisimamishwe na wale waliogeuza. Kwa sababu gani mimi nasema vimeongezwa katika Biblia? Havisimamishwe na wale walioandika Biblia. Kuna yule aliyeandika, aliyetosha Biblia katika lugha za kwanza, kwa sababu lugha mbili zilizoandika Biblia, kunakuwa Kigiriki, kunakuwa na Kiebrania. Yeye aliyegeuza Biblia kwa tafsiri ya kwanza kuileta katika lugha zetu, la lugha ya kwanza la Kilatini, alikuwa Jerome. Alitupia mbali vitabu 7 hivi, hakuvigeuza kwa sababu watu wa ulimwengu huu waliikala kwenye mitaguso mikubwa mikubwa, kwenye mabaraza makubwa makubwa. Katika baraza kubwa wakageuza maandiko matakatifu. Baraza hii ilikuwa kwa mwaka wa 1546, mtaguso wa Trentino, ndipo watu wakaikala kwenye mtaguso huu wakaingiza mubiblia maandiko ambayo yalikuwa hayakwamo. Mojawapo ya vitabu hivi ambavyo wale wakuu wa dini waliingiza, kuna kuwa Busara wa Sira, kuna kuwa Yudite, kuna kuwa Makabayo ya kwanza na ya pili, kuna kuwa vitabu karibu 7 Baruku viliingizwa katika mtaguso wa Yerusalema. Ndio Biblia inasema yeyote atakaye yaongoza maandiko kwa maandiko haya yote ambayo tunahubiri, Mungu anasema naye atamuongezea mapigo. Ndio maana tungekuwa na tafadhali kubwa kwa ajili ya kuongeza kwenye maandiko matakatifu. Hii ni tahadhari kubwa. Yeyote mtu ambaye anasoma, anatoa kitabu ambacho akiambatane na maandiko, vitabu 66, anakubaliana na wale walioongoza ongeza katika mtaguso mkuu, mitaguso yaani le concile, katika konsile hii ya Trentino kwa mwaka wa 1546 walipobadilisha badilisha na kuongoza katika kuongeza katika Biblia maandishi ambayo yalikuwa hayako katika Biblia, hiyo mtunga Ufunuo alikuwa ameviona. Watu wataikala wanaongeza katika Biblia maandiko mengine, na hii ni hatari kubwa ambayo waamini wa Kristo wa leo wanapitia. Wanaenda wakisoma vitabu ambavyo havivuviwe na Roho Mtakatifu. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Wale walioandika vitabu hivi kama Makabayo ya kwanza na ya pili, ukasoma Makabayo ya kwanza 4:46, unasoma Makabayo ya pili 2:19 mpaka 32, ukasoma Makabayo 15:37 mpaka 39. Wale walioandika Makabayo katika haya hizi ambazo nimewapa, wanasema ya kwamba wao waliandika vitu kwa niaba yao, lakini hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ndugu zangu, katika jioni hili nawatia kwenye tahadhari kubwa. Tusiwafate watu ambao wanaikala ili watudetourne, watutoshe katika mlolongo wa kweli. Ukasoma sasa katika andiko hili la Ufunuo 22:18 mpaka 19, linasema, na wale wote watakaotosha wanapunguza kwa maandiko haya ya Biblia, Mungu anasema atawapunguza katika ufalme wake wa mbinguni. Kuna watu wengi wameyapunguza maandiko matakatifu. Kuna watu wamecreate mabiblia zao, wanavuta maandiko. Mahali kunaandikiwa Roho Mtakatifu, wanaandika Roho Mtakatifu. Mahali kunaandikiwa sijui kukuja, wanaandika vitu vyao, wanaandika mambo yao yote ambao wanaikalia kwenye vitabu wanapopunguza maandiko matakatifu, kiasi kwamba watu hawa wametosha hata katika Biblia vitabu 23. Ukaona Yohana ya 8 yote kuanzia Yohana 8 kuanzia M mpaka 11 katika mabiblia hizi ambazo watu wamejikreere, hamuna kitabu cha Yohana 8:1 mpaka 11. Hii inakuwa hatari kubwa kwa sababu nabii alikuwa ameona jambo hili anaposema wote wanaoongeza na wanaopunguza wanakuwa na hatari kubwa katika Biblia. Kuna kampeni nyingine ambayo watu wametoa. Wengine wanasema Biblia ni ya Wayahudi, sisi hatuko kwa Biblia, lakini hiyo ni shida kubwa la sisi wa Kristo. Biblia ni kitabu cha tumaini ambacho mimi na wewe iliomba tukinukuu, tukione, kwa sababu hakuna kitabu kinachokuwa kitamu kama Biblia. Sikilizaji wangu, hii ilikuwa ujumbe wa kuanza. Tumeanza hapa mikutano, tunapenda Mungu akubariki na akupatie nguvu, kwa sababu wewe utakuwa ukitufuata siku zote. Tunasema sisi ni kanisa la Waadventiste wa Sabato la Francophone Beni Centre. Tutakuletea ujumbe huu siku kwa siku mpaka tumalize hapa juma mbili za mkutano maalum ambayo imeandaliwa na kanisa hili kupitia hiyo department ya kanisa ya uenezaji wa Injili, na tutakuwa tukikuodondolea hapa neno kwa neno siku kwa siku. Kwenye mitambo ni Evangeliste Kambale Sekera Azariase, na tunakutakia mchana mwema. Sasa kama unakuwa na swali au jibu, tunafungua mitandao yetu kwani kuna baki dakika 5. Swali au nyongezo unaweza kuuliza 0994 33 au unaandika ujumbe, hata ujumbe wa kawaida 0994 33 09 81. Unaweza kuwasiliana nasi kwenye fundisho la leo. Hakuna maneno hata, na tutakupitiza hapa kwenye mitambo ikiwa unatufuata kwa makini, kwa sababu tumemaliza fundisho letu la leo. Tunaomba masijesio zenu na maujumbe zenu kuhusu maneno ya leo, kwa sababu Mungu ni mwema. Lakini tulikuwa tunapongoja wale watakaoleta maintervention, tuko na fundisho ambayo inasema kitabu cha tumaini. Kitabu hiki cha tumaini ni Biblia. Hakuna kitabu chengine. Vitabu vingine vinakuwa na mapirateri, vinakuwa vya kuchakaa, vinaweza isha hata hako miaka, watu wanavikataa.
Lakini kitabu hiki cha Biblia kinadumu milele, kimeenda hata katika nchi mbalimbali na miji mbalimbali. Ndio maana nyinyi mnaotufuata unaweza hata kuwasiliana nasi kwa dakika kidogo ambazo zinabaki, haitakuwa shida, kwa sababu tunawafata nyote na tunaenda tunapotaka timisha fundisho hili la leo. Tunasema ni mkutano wa Injili utakavyofanyika hapa siku kwa siku, utakapotimia saa 1 za usiku mpaka saa 1:30 tutakuwa tukitangaza maneno ya Mungu. Na leo ndio siku ya kwanza ambayo tunaanza mkutano huu. Tunasema mkutano unakuwa na teme kubwa, kuna tumaini hata kama dunia ina jemba jemba, dunia ina chaka chaka, dunia inakuwa na matatizo mbalimbali, magonjwa, mauaji, vita, sijue ziki za namna gani, kuna matumaini kwa Yesu Kristo. Ndio maana hiki ndiyo mada makuu katika fundisho hili letu ambalo tumesoma leo. Na mbele tumalize, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye anaintervenire. Tunataka enda kwa maombi, lakini tunapenda tukukumbushe ya kwamba Mungu wa mbinguni apate kukusaidia na kutusaidia katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako lipewe sifa kwa sababu umetupatia nafasi hii. Tunaombea mitambo hii kwa sababu waongozi wametuitikia nafasi hii, ili siku kwa siku katika juma mbili neno lako lipite hapa. Tunaomba jina lako lipewe sifa. Msikilizaji ambaye ametusikiliza kwa saa hii, tunamuombea. Wale wote wanaoshikamana na mitambo ya redio hii tunawaombea. Walinzi wanaolinda radio hii tunawaombea, kwa sababu wewe ni Mungu mkubwa, Mungu wa baba zetu Ibrahimu na Yakobo. Tunapenda ulinzi wako uje ukaandamana na wana wako wote watakaokuwa wakifata maneno yako kupitia redio hii, ambapo tumeanza kipindi hiki kipya ambacho kitafanya majuma mbili. Hii ndiyo ombi letu katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen.